Karibu katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutazungumzia matumizi ya chumvi kupambana na nguvu za giza, yaani namaanisha kwamba kama utakuwa unasumbuliwa na mizimu, mapepo, uchawi na vitu ambavyo vinaashiria nguvu za giza ambavyo vinaweza kukuzuru, na tayari ulishatambua au ulishashuhudia vitu kama mizimu vikikuandama, hasa kwenye zile nyumba ambazo zinaandamwa na matatizo haya ya mizimu. Chumvi ni moja ya kinga safi sana ambayo ina uwezo wa kuzuia mabalaa na vitu vyote ambavyo vinaendana na masuala ya nguvu za giza. Hivyo kinachotakiwa kufanya basi, chukua chumvi yako, zungusha duara kubwa kabisa ambalo litaweza kuzunguka kama ni kitanda au kama ni sehemu ya kukaa kama kochi, unazungusha duara hilo, lakini sharti lake ni kwamba hakikisha duara hilo wakati unalifunga ulifunge wewe ukiwa umekwisha ingia ndani, sio uzungushe alafu uje uruke uingie ndani, hapo unakuwa umeharibu. Hivyo kinachotakiwa unaweza ukazungusha ukiwa kwa nje wakati unazungushia eneo lingine la kitanda, alafu kabla hujafunga ule mduara hakikisha wewe umejiingiza kwa ndani, ndipo umalizie kuufunga ule mduara sehemu ambayo ndiyo unapanda kwenda kulala. Hii ni moja ya kinga nzuri sana, lakini pia hivyo hivyo hata sehemu ambayo unakaa kama ni kwenye kochi unaweza ukafanya hivyo pia. Wataalamu mbalimbali wanakuambia kwamba hata katika biashara, ukitaka biashara yako iweze kufunguka, iweze kwenda, ingawa huu sio uchawi, bali ni vitu ambavyo vina asili ya kukinzana na nguvu fulani, ni kama tu vitu vya kiimani ambavyo vina uwezo mkubwa wa kupambana na vitu vingine. Hivyo katika biashara yako wanadai ya kwamba kama utakuwa unauza chumvi ukawa tu umeiweka mle ndani, unaendelea kuuza taratibu taratibu, ingawa yenyewe huwa haitoki kwa spidi, bali inatokaga taratibu taratibu. Hii pia inasaidia kukinga waharibifu katika biashara yako, lakini pia inaongeza mvuto kwa wateja wako, wanakuwa wanakuja kufanya manunuzi mara kwa mara. Lakini pia kuna vitu kama mdalasini. Mdalasini kwa kitaalamu wanaita cinnamon. Hivyo hata wenyewe ukiwa unauza una uwezo mkubwa kabisa wa kuvuta wateja sehemu ambayo unakuwa unafanya biashara. Haya ni mambo tu ya siri ambayo yanakuwa yamejificha kwenye hivi vitu, lakini kama unaweza kuvigundua basi ni muhimu basi ukawa navyo hata kwenye biashara yako, vikawa ni sehemu ya vitu ambavyo unauza, lakini pia vinakusaidia wewe katika kinga dhidi ya ushirikina. Lakini ni vizuri zaidi ukasimamia msimamo wa imani yako ya kidini ambayo unakuwa unaiamini, lakini pia vitu hivi haviathiri chochote unapoviuza ama kuvitumia katika maeneo yako ya biashara au katika maeneo yako ya nyumbani na maeneo mengine, ila ni vitu tu ambavyo vina asili ya kupambana na nguvu fulani ambazo ziko tofauti. Ndio maana unaambiwa duniani hapa kuna miti mbalimbali sana, miti mingi ya matibabu na kinga za aina mbalimbali, lakini sio kila mti mtu mbaya anaweza kuugusa. Kuna mti mwingine haugusiki kabisa na mtu mbaya. Anapohitaji kwenda kuugusa, basi awe amejipanga kisawasawa, kwa sababu ni vitu ambavyo vina asili ya kukinzana na nguvu ambazo ziko kwa ajili ya uharibifu. Kitu kingine ambacho nataka nikusaidie wewe mfanyabiashara, aidha unafanya biashara ndogo ndogo na unaona mambo hayaendi, kitu cha kufanya cha kwanza, jaribu kuchunguza aina za wateja ulionao. Je, ni mteja yupi huwa akianzaga basi siku hiyo biashara lazima iharibike ama inakuwa mbaya? Jaribu kuchunguza zaidi ya mara tatu mara nne, kama atakuwa anakuja basi una noti. Hivyo hivyo unapima wateja wako, kisha unaangalia na mwingine yupi akija basi biashara yako inaweza kufunguka na unapata wateja wa kutosha. Pia angalia ni mteja yupi wa mwisho ambaye yeye anapenda kuja mwishoni mwishoni na kisha nunua kitu, baada ya hapo hakuna tena mteja. Ukisha wagundua itakuwa rahisi kwako kuweza kucheza nao kwa akili, kwa sababu sawa, dunia hii tunaishi watu tofauti tofauti, watu wenye imani tofauti tofauti, watu wenye dhamira tofauti tofauti. Hivyo ni vizuri mteja wa aina hii akija, piga maombi yako ya kimya kimya au swali kimya kimya, ili kufukuza mikosi au balaa ambazo mteja huyu anakuwa ameambatana nazo, anakuja pale anazitua, kisha mwisho wa siku wewe unashindwa kuendelea na biashara yako. Pia inatakiwa kila siku uwe unaweka imani ya kwamba kesho nikisogea eneo langu la kazi ama eneo langu la biashara lazima nitauza. Yaani usiende ni mtu mwenye wasiwasi au mashaka kwamba da, leo nitauza kweli au leo nini. Hayo mashaka mashaka na wasiwasi ni moja ya imani ambazo huwa zinajitokeza pale ambapo unaonyesha kama kukata tamaa. Na kweli ukishaanza kuwa na mashaka mashaka, huwa Kikawaida na imani ambayo inakuwa imeshajengeka ndani ya mwili wako, ndani ya nafsi yako, ni kwamba hicho kitu hata ukifanye vipi hakitafanikiwa kwa sababu tayari una mashaka. Lakini ukiwa unaenda kwa kujiamini ya kwamba leo lazima nikauze, ni sawasawa tu na jinsi ambavyo tunaamini ya kwamba kesho lazima niamke nifanye kitu hichi na hichi, ingawa unakuwa hauna uhakika, lakini una imani ya kwamba kesho nitaamka na nitaendelea na majukumu yangu kama kawaida, na unapanga ratiba zako kama kawaida. Hivyo hivyo hata unapoenda maeneo yako ya kazi, kuwa na imani hiyo hiyo ya kwamba mimi nitaenda kuuza. Ngoja nikupe na ushuhuda kidogo ambao mimi kupitia imani hii ya kwamba leo nitaenda kuuza na namwambia Mungu kabisa ya kwamba leo naenda kuuza na nitauza kuliko jana. Kusema kweli, mimi hii imani huwa inanisaidia sana, na huwa kikawaida huwa sometimes nachelewa kuingia maeneo ya biashara kwa sababu nakuwa na majukumu tofauti tofauti, ukiachia mbali na shughuli hizi ambazo mnakuwa mnaziona hapa tunazifanya hizi za kuendesha vipindi vya hapa na pale, lakini pia kuna majukumu mengine kama binadamu wa kawaida tunaendelea nayo. Hivyo huwa nachelewa, muda mwingine naweza nikaenda saa 7 au saa 8, lakini huwezi amini ile nafungua tu kwa sababu huku nyuma nimeondoka na imani yangu ya kwamba leo nitaenda kuuza. Nafungua tu nishapata wateja wawili watatu. Na sio kwamba hivyo vitu wengine hawana, wengine wanavyo, lakini kitu ambacho kinanisaidia cha kwanza ni imani, cha pili lugha. Ukisha kuwa na lugha nzuri kwa wateja wako, ukajua kuwakea vizuri, ukawa unamweka mteja kama mfalme, yani akinunua kitu unamshukuru, unamwambia karibu tena, maneno mazuri ambayo yanakuwa yanavutia. Hii itamjengea hamasa mteja ya kwamba unaona thamani yake na unaona msaada wake kwako. Hivyo hii itakuwa inakusaidia wewe kuweza kupata wateja kwa wakati, kwa sababu tayari umeshawajengea mazingira, lakini pia una lugha nzuri ambayo haiwakwazi bali inawavutia. Lakini pia ni vizuri ukajiweka pia wewe mwenyewe katika msimamo ya kwamba nikiuza kitu fulani kikatoka, labda nimeingiza kiasi fulani, basi kitu ambacho inatakiwa ukifanye, ile hela usiingize yote kwenye mfuko, nyingine kata kwa ajili ya kuendeleza mzunguko, alafu nyingine ndiyo utoe iendelee na matumizi ya kawaida. Siwezi nikakwambia kwamba ukiingiza kiasi gani uifanye hivi na hivi, lakini kuna kiasi ambacho wewe unaona kabisa hichi nikiingiza kuna bidhaa fulani kinaweza kikajumua, basi utajumua hiyo bidhaa utaingiza dukani mwako. Lakini pia kuna kiasi kingine ambacho inatakiwa ukiweke pending, hicho kitakusaidia wewe kuendelea na majukumu yako ya kila siku. Alafu kuna kitu kingine kwamba umeshauza, umeona kabisa kuna faida hii hapa, labda na hela ambayo inatosha kujumua huo mzigo hii hapa. Sasa hakikisha kwanza unajumua mzigo ndipo ufanye matumizi yako ya kawaida. Wengi wanachokosea ni kwamba ameuza hela, anaacha kuna nini kutenga ile ya kujumua mzigo, anaitumia yote. Kitu ambacho kinatakiwa ile ya mzigo iweke pending, ambayo unahakikisha kabisa hata hii faida nikiitumia hapa itarudi kupitia huu mzigo ambao nimeshajumua. Kwa hiyo ukifanya hivyo, mara nyingi biashara yako itakuwa ya kusimama, haitaanguka hata kama ni ndogo. Lakini ukitaka ianguke moja kwa moja, pata labda tuseme kwa siku umepata shilingi 15,000, alafu tumia labda mpaka 10,000, alafu ukiangalia hiyo 10,000, hiyo 5,000 iliyobakia ndo unasema nikajumue mzigo. Je, huo mzigo unaweza ukarudisha ile faida ya 10,000 ambayo umetumia? Unakuta hamna. Sasa hii inakupelekea moja kwa moja kuweza kuendelea kupungua mpaka kuanguka. Lakini kama ukicheza na hii akili, hela kikawaida haitakiwi ipumzike. Ili iendelee kukuzalishia zaidi, inabidi uingize kwenye mzunguko. Ukiipumzisha hela, ina maana tayari unaingiza matumizi mengine ambayo yanakuwa siyo ya lazima, kwa sababu hela inapokuwa mfukoni ni kwamba utajikuta kitu fulani ukitamani kununua utanunua, kwa sababu hela huwa kikawaida inampa mtu kiburi ya kwamba si ipo bana, hela ipo. Kwa hiyo unapotamani kitu fulani, basi unajikuta umenunua tayari. Sasa hiyo inakuwa inakuingizia wewe hasara zaidi na zaidi, mwisho wa siku unajikuta umeanguka, kwa sababu unakuwa hujaweka mpango mzima wa matumizi yako ya kwamba ikiwa kiasi fulani ndipo nitumie, au ikiwa kiasi fulani hii niachane nayo nisitumie. Pia viko vyakula vya aina mbalimbali, mfano kuna wale ambao wanategemea kazi zao kwa ajili ya kupata sehemu ya chakula na nini. Kama siku hiyo utaingiza hela kubwa, unaweza ukaendelea na matumizi ya kawaida, lakini yasiathiri mtaji wako wa bidhaa fulani, ama tunasema yasiathiri ile pesa ambayo unahitaji kununua mzigo.
Hivyo utaendelea na matumizi ya kawaida. Lakini kama ukipata kidogo na ni lazima ule, hakikisha kabisa unatafuta chakula ambacho kina gharama ya chini. Mfano labda umepata 5,000, hakikisha basi kama utapunguza mwisho iwe labda ni buku, hakikisha basi unatafuta chakula ambacho unajua hichi ni kila shilingi buku hapa nitashiba na maisha mengine yataendelea kama kawaida. Mfano unaweza ukanunua, kuna ile mikate wanaita mabumunda, ile inauzwa 200 200, unanunua yale matano na unaweza ukashinda nayo umekula siku nzima. Hapo tayari unakuwa umeokoa gharama ya matumizi ya chakula ambacho kinakuwa sawa ni kizuri zaidi, lakini kinakuingiza wewe katika mitego na kuanguka kibiashara. Kwa hiyo biashara ni tekniki ambazo zinahitaji umakini sana. Yaani hakikisha matumizi ambayo unayatumia na mzigo ambao utaingiza kwa siku hiyo basi iweze kuzidi yale matumizi au iendane na yale matumizi. Hiyo ni faida. Ili hata kama ukiwa umetumia ile, ina maana kile kiwango bado kitaendelea kuzunguka kwenye mtaji, yani kitakuwa kimerudi vile vile. Inakuwa ni sawa sana hujatumia kitu. Hiyo ndiyo tekniki ya biashara ndogo, sana sana ndogo hizi kuweza kusurvive, lakini kwa biashara kubwa nazo zina utaratibu wake, ingawa nao mara kwa mara huwa wanaingiza mizigo ambayo inazidi kiwango cha matumizi. Kama labda kiwango chake cha matumizi ni 15,000, basi atahakikisha atanunua mzigo ambao unazidi kile kiasi cha matumizi hiyo 15,000. Kwa hiyo anaweza akanunua mzigo ambao anajua utazalisha 60,000, 50,000, 70 huko. Hivyo ile 15 inakuwa ni sawasawa na hakutoa kitu katika mtaji wake. Kwa hiyo mtaji unaendelea kuwepo, yeye anaendelea kuishi kama kawaida. Pia ukiwa katika biashara, penda kupunguza mawazo, hasa mawazo yale yaliyo hasi ambayo yanakwambia labda kutakuwa na watu ambao wanachuma ulete, au kuna watu labda wananiloga ama nini. Ukisha kuwa na hizi imani utapotea, alafu utajiingiza ambako siko. Utaanza kutengeneza vita na uadui na watu wako ambao unakuwa unawapa huduma yako kila siku. Hivyo kila siku hakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kuwavutia wateja, kuwa na lugha nzuri, waheshimu, kama ni wa kuwapa shikamoo wape shikamoo, sio kwa sababu eti una duka basi hata akipita hapo humsalimii au unajikuta uko bize. Hii inakuharibia na inakufukuzia wateja wengi, kwa sababu huyu mtu atakapotoka pale ataenda kuhadithia wengine kwamba yule jamaa yule anaringa siku hizi kwa sababu ana duka nini, au labda kwa sababu yeye tayari ana biashara kubwa, anajiona ameshakuwa mtu, hivyo hata salamu hatupi siku hizi. Sasa zile stori zile ambazo zinaendelea kusambaa huko chini chini ndio zinazidi kukuharibia. Ni aheri basi huyu mtu hata kama labda atakuwa anakusakama kwa roho mbaya, labda anaenda kukutangazia mbaya kwa lengo lake baya, anapoenda kukusakama kwa sababu unakuwa unawatendea wateja wako karibu wote vizuri, ina maana huyu mtu hata kama akienda kule kukusema vibaya, yule mtu atampinga, atamwambia mbona hayuko hivyo, mimi nikienda pale mbona ananipokea vizuri. Kwa hiyo unatengeneza ulinzi, lakini pia unatengeneza mazingira ambayo yatawafanya wateja wako wawe ni wa kudumu. Kwa hiyo mimi huwa nachelewaga sana, lakini mida hiyo hiyo napoenda, kwa sababu kabiashara kenyewe ni kadogo bado, namshukuru Mungu ndani ya huo muda mchache na uwezo wa kujumua vitu na kufanya matumizi yangu binafsi na bila kuathiri mtaji. Mtaji unaendelea kuwepo tena unaongezeka. Hata wale ambao wanakuwa tayari wameshafungua mapema wanabaki wanashangaa, huyu jamaa vipi? Au anatumia dawa? Hamna dawa, ila ni mazingira yako utakavyowatengenezea wateja wako yatakayo wavutia zaidi. Ila imani ni kitu cha msingi, kwa sababu yapo mambo tofauti tofauti na mengi ambayo kwa mazingira ya kawaida ya kimwili hivi huwezi ukatambua, ila kwa mazingira ya kiroho yanakuwepo hayo mambo, yanaendelea kusumbua watu na kunyanyasa watu. Nikushukuru kwa time yako, nikuahidi tu tutakuwa na mengi ya kuzungumza na mengi ya kurekebisha na mengi ya kujifunza siku hadi siku. Hii ni chaneli yetu mpya ya Jipe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado, kwa ajili ya kukua zaidi na kwa maendeleo ya jamii nzima ambayo inakuwa inatuzunguka. Asante sana.